Mtazamaji, tunakwenda mahakama ya Milimani kama unavyoona kwenye runinga yako upande wangu wa kushoto, kama sikukosea. Mahakama ya Milimani, kikao kinaendelea. Nafikiri jaji ama ni hakimu ameweza kuwasili na ameanza sasa kusikiza kesi hiyo. Sijui kama itakuwa ni kusomewa mashtaka rasmi. Jaji Jessie Lessit ndiye anayesikiza kesi hiyo. Sasa sijui kama ni kusomewa rasmi mashtaka ama ni kitu gani, lakini kumbuka ni kwamba ni kesi ambayo itakuwa mawakili wa upande wa mshukiwa watakuwa wanajaribu kutoboa mashimo katika kesi hiyo ili isiweze kuendelea. Lakini hebu tusikilize kwa kifupi tu kabla ya kuingilia mada yetu ya leo.
It may please you. Sorry, Your Honor, you have mentioned Honorable Kaluma together with Miss Yambo, Miss Mutuku, sorry, Miss Mutuku, appear for the, oh, sorry, I'm holding a watching brief for the family of the deceased. And this matter is coming up for plea, and we are ready to take the plea. Yes, Your Honor, we have done the medical assessment.
Where is it? Now, what language do you want to use?
English.
Okay, I'll read the information which contains the charge. You listen carefully because you'll be required to answer. Now, the charge is murder contra section 203, as read with section 204 of the Penal Code. And the particulars are that you, Zakaria Okoth Obado, between the 3rd and the 4th of September this year, at Owade area in Rachuonyo sub-county within Homa Bay County, jointly with others not before, murdered Sharon Belain Otieno. Now, I think something is missing. It is saying with others not before.
Court.
Not before court.
Yes.
Okay, we'll amend and add the word court. You understand the charge?
I understand the charge.
Is it true? You enter a plea of not guilty?
Not guilty.
I've entered a plea of not guilty. Yes.
Your Ladyship, we And on the necessary authorities. And I'm reliably informed that the investigating officer has sworn an affidavit in opposition to the application, in which case we will be ready to argue the application if the state is not conceding.
Ambija, you know you have to speak loudly so that we can hear you. Like somebody who took breakfast this morning.
It's not at work these things are working. But I'm saying if the prosecution is not conceding, we are ready to argue the application. And I doubt if Mr. Onderi is going to oppose the application. But just in case.
Mr. Onderi,
Your Honor, we've had the word with the defense, and I told them we'll be opposing the application for bail. It is true, they have served an application for bail, which is supported by an affidavit, and we will be seeking time to file our response to the application and affidavit. It is not, however, true that we have filed an affidavit.
any objection to that application?
And Mr. Onderi gave me indication that if in that event the application could be argued as early as possible, subject to your ladyship's concurrence, possibly tomorrow or afternoon today.
You'll be ready with the affidavit in the afternoon?
No, Your Honor, I actually spoke with counsel, and I told him we will need time to respond to the application. I also informed him, Your Honor, my lady, that we have another matter coming up on Wednesday, and the earliest we can be able to argue the application.
Does it have a relationship with this one?
Sorry, Your Honor?
Does that one have a relationship with this?
Yes, it has. The earliest, therefore, we can argue the application is Wednesday. For now, we urge the court to remand the accused person in custody pending the hearing and determination of the application.
My lady, what I heard from the State Counsel is that they would want to consolidate this matter with another on Wednesday. And consolidation, to my understanding, can be done at any time before the hearing. So really, it has no bearing on the bail application. And we will still urge your ladyship to consider the earliest possible opportunity for the hearing of this the bail application. Because the accused person has been in custody since Friday.
Ondari, can you file your application so that we hear this matter tomorrow afternoon? We hear the application tomorrow afternoon. You file your response before then.
Your Honor, our request is that we do it on Wednesday to avoid duplicity of the same application, the same argument.
Now, you know each application is considered against the individual person, not
I appreciate that fact, Your Honor.
a group.
It's to give us time to put in the affidavit, and also for the next coming case.
No, don't mix them. You have had since Friday, Mr. Ondari.
Yes, Your Honor.
Yeah.
We have no problem then. If that is the direction of the court, we can come tomorrow for the argument of the application.
It's an order. It's an order of the court. Counsel, is an order of the court.
Now,
In the meantime, Your Ladyship, we also wish to apply that the accused person be remanded at Gigiri Police Station in the meantime.
Your Honor, of course, once an accused person goes without saying, once an accused person has been charged before court, he should be remanded in prison custody and not police custody. He has taken plea. He has taken plea and he has pleaded not guilty.
Counsel, let's not argue.
And therefore, we cannot treat this accused person preferentially from other accused persons. I therefore strongly oppose the application request to have the accused person remanded in police custody. The police have nothing more to do with him. Therefore, they will not be in a position to hold further.
Now, the application for bail will be heard tomorrow at 2 o'clock. I've said the state should file their response and serve before then. In the meantime, the accused will be remanded at Industrial Area Prison. Gitonga, does he want to keep this? Might have to produce it in court. Can give us a copy if he has. Do you have a copy?
I will supply copy, Your Honor.
You keep that one because you might need it. You give us a copy. Next one.
Criminal case number 19 of 2017. Republic Margaret Karimi Wanjiru. Margaret Karimi Njiru, sorry.
Now, those who are leaving have to leave so that we continue with our normal work. Eh?
Wale wanaenda toke pole pole ndio tuendelee na kazi nyingine.
Just open the door.
Jaji wa Mahakama Kuu Jessie Lessit ametoa uamuzi wake na kwamba kesho kwa uamuzi umetoka hapa katika mahakama hii ya Milimani, na kwa sasa ni kwamba hapo kesho muda wa saa 8 adhuhuri ndipo basi tutakuwa na swala zima la kusikizwa tena kwa kesi hii, ambapo kutakuwa na ombi la iwapo ataachiliwa kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa huku kesi hii inapoendelea, ndipo basi tutakuwa tunang'amua hapo kesho. Kwa sasa ni kwamba jaji huyu wa Mahakama Kuu Jessie Lessit ameweza kumsomea mashtaka Obado, na Obado akawa ni mwenye kukataa kuhusika katika mauaji ya Sharon Otieno. Amesema kwamba hajui, hayuko, hakuwepo na wala hajui kilichofanyika wakati huo. Ni kwamba amekanusha mashtaka mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Jessie Lessit. Kumbuka kwamba ni mahakama hii hapa katika eneo la Milimani ilikuwa imefurika watu kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo mamake na babake Sharon Otieno, sawia na mawakili wanaowakilisha akiwemo Opondo Kaluma ambaye ni mbunge na vilevile kabisa wakili alikuwa hapa kwa niaba ya familia ya Sharon Otieno. Na sasa ni kwamba afisa anayechunguza kesi hii amewasilisha ombi la kuendelea kumzuia Obado huku kesi hiyo inapoendelea. Ndiposa basi upande unaomwakilisha Obado ukawa ni wenye kufutilia mbali swala hilo na kusema kwamba atakuwa ni wenye kufika mbele ya mahakama hapo kesho ili tuweze kujua ni vipi haswa swala hili litaendelea. Na kwa sasa nitakurejesha studio moja kwa moja kabla ya kutoka nje pale ambapo tunaelezwa kwamba wapo watu katika mahakama hii nje ya mahakama ya Milimani ambao wameweza kujiwasilisha hapa kwa maandamano wakisema wanataka haki kwake Sharon. Tutakuwa tunafika pale tujue ni vipi haswa mambo hayo yanaendelea. Kwa sasa tunakurudisha studio.
Nam, asante sana Hassan Mugambi hapo akiwa anatueleza kuwa sasa gavana wa Migori Zakaria Okoth Obado anaelekezwa katika mahakama, katika gereza la Industrial Area ambapo ataweza kuwa rumande hadi hapo kesho mwendo wa saa 8 ambapo Jaji Lessit atakuwa anasikiza kesi kuhusiana na dhamana ambayo upande wa mawakili wa Okoth Obado wanataka kuhakikisha kuwa mteja wao anaachiliwa wakati huku kesi ikiwa inaendelea. Lakini upande wa mashtaka imesisitiza kuwa wanataka aweze kuzuiliwa kwa muda zaidi, huku Jaji Lessit akisema kuwa alikuwa na muda wa kuweza kuangazia masuala hayo kuanzia Ijumaa wakati ambapo gavana huyo alikamatwa, na walikuwa wanataka kesi kuhusiana na dhamana isikizwe siku ya Jumatano, lakini Jaji Lessit amesisitiza kuwa kesi hiyo lazima isikizwe kesho mwendo wa saa 8 kuhusiana na shtaka la mauaji linalomkabili gavana Okoth Obado, shtaka ambalo amelikanusha mbele ya mahakama hiyo hapo Milimani. Kumbuka ni kuhusiana na kesi ya mauaji ya Sharon Belin Otieno ambaye aliuawa siku ya Septemba tarehe 3, yani mwezi huu, ambapo mwili wake ulipatikana huko Homa Bay katika msitu wa Kodera. Familia yake ikiwa imewakilishwa hapo mahakamani na Melida Auma ambaye ni mamake marehemu Sharon Otieno. Kesi ambayo pia imewahusisha watu wengine sita katika mauaji ya mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Rongo, mmoja wao akiwa msaidizi wa gavana Okoth Obado ambaye ni Michael Oyamo ambaye alikuwa miongoni mwa watu wa awali kukamatwa kuhusiana na kesi hiyo. Pia kulikuwa na aliyekuwa MCA wa Nyadoto pamoja na dereva wa teksi na msaidizi mwingine wa gavana Obado. Muda mfupi uliopita kama saa moja hivi kama sijakosea, kulikuwa pia na mtu mwingine ambaye aliweza kukamatwa, John Chacha ambaye ni mmoja wa walinzi wa Obado ambaye alikamatwa katika mkahawa mmoja ambao ulioko mkabala wa mahakama ya Milimani. Hassan Mugambi alikuwa anafuatilia taarifa hiyo.